Nije kwenye vifungo 9 vya maneno ya ulimi. Hii ni vifungo vya mawazo katika nafsi. Sasa hapa tunakwenda kwenye vifungo vya maneno ya ulimi. Nitavitaja 9 tu, viko vingi lakini 9 ndivyo maarufu zaidi. Cha kwanza ni mizaha iliyokithiri. Mizaha iliyokithiri. Pili, matusi. Tatu, uongo. Nne, kusingizia. Kusingizia, yani kuzushia wengine, uzushi. Tano, kusengenya. Kusengenya, kusema habari mbaya dhidi ya wengine ambayo huwezi kuyasema kama wangelikuwepo wenyewe, na unasema hivyo ili kuwavunjia heshima na hadhi yao kwa hao watu. Nane, kukosoa kosoa. Kukosoa kosoa, yaani huoni jema wewe tu, kila jambo tu mtu amevaa utaangalia hilo gauni lenyewe, haya, hizo nywele zenyewe, hicho kiatu chenyewe, hajamechisha bado, Yani kosoa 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 kosoa. Hata mtu akisema maneno akasema kama hili kasema nini pale bwana, hili kasema nini pale, yani hata nipo hapa mpo mnaokosoa kwenye eneo hili kwamba askofu umechelewesha sasa maombezi yetu, tumesimama kwa muda mrefu. Ujue ndio hicho chenyewe hicho, kukosoa kosoa ndio hiyo yenyewe hiyo. Haya, sio kama najihami, naeleza. Saba, kuongea ongea sana. Kuongea ongea sana. Wewe tu unaupiga tu, sio ule bwana nini. Nazungumzia tu porojo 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 porojo, nasema sema sema, hayakauki tu. Kazi ni kama ninavyofanya mimi hapa. Huko naendelea kusema, pointi hazieleweki. Unachanganya habari, yani mpaka inafika hapo ni mseto, mtu aelewe ulizungumza nini, lakini wewe unaendelea tu. Nane, lawama. Mtu wa lawama. Lawama, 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 lawama. Tisa, kulaani. Kulaani. Maneno mabaya, kuwatamkia watu maneno mabaya. Hivyo ni vifungo 9 vya maneno ya ulimi.
Kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.